Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, wakad hatha an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, na hakika ametilia nguvu Mtume sallallahu alayhi wasallam na amehimiza Mtume sallallahu alayhi wasallam ala talabi ridahuma, juu ya kutafuta radhi za wazazi wawili. Faqal, Mtume akasema, ridha rabbi fi ridha alwalidain, radhi za Mwenyezi Mungu zipo katika radhi za wazazi wawili. Wasakhatuhu fi sakhatihima, na hasira za Allah zipo katika hasira za wazazi wawili. Rawahu Tirmidhi. Hadithi hii utaipata kwake kwa nambari 1899. Sheikh Albani kaisahihisha fi silsilati sahiha, utaipata kwa nambari 516. Waqala Luqmanu libnihi, na alisema Luqmani kumwambia mtoto wake, ya bunayya, ewe mwanangu, man arda walidaihi, yule mwenye kuwaridhisha wazazi wake wawili, yule ambaye atakuwa radhi na wazazi wake wawili, faqad arda arrahmana, hakika amemridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwaridhisha wazazi wako wawili wakawa radhi na wewe, wana furaha na wewe, wallahi Mwenyezi Mungu anakuwa radhi na wewe na Allah anakuwa na furaha na wewe. Waman askhatahuma, na yule mwenye kuwakasirisha wazazi wake wawili, fakad askhata arrahmana, hakika amemkasirisha Allah jalla fi ula. Leo tunaitafuta pepo misikitini wakati pepo ipo ndani ya majumba yetu. Nenda kwenye kitabu Birrul Walidaini li Abi Bakri Atartushi, kitabu utapata ukurasa 37. Waqala Luqmanu libnihi aidan, vile vile Luqman amesema kumwambia mwanawe kwa mara ya pili, ya bunayya, ewe mwanangu, innal walidaini, hakika ya wazazi wawili, babun min abwabil jannati, ni mlango miongoni mwa milango ya peponi. Allahu akbar! Mja mwema huyu anamwambia mwanawe, ni wasia na nasaha anampa mwanawe. Wazazi wawili ni mlango miongoni mwa milango ya pepo. In radhiya anka madaita ila aljannati, wakiwa radhi na wewe wallahi umekwenda upo ndani ya pepo. Wa in sakhita hujibta, lakini wakikukasirikia wazazi wawili, Allah amekuwekea pazia, maana yake huwezi kuiona pepo yake. Hebu rudisha picha hii katika maisha yako tangu ulipokuwa mdogo, ukiwatesa na kuwahangaisha wazazi wako wawili. Leo umeingia pale, mzazi kaingiza mguu wake. Leo umekwenda pale, mzazi kaingiza mguu wake. Leo imefikia mahala wakati mwingine mpaka unataka kuoa, mzazi ndio anasimamia kila kitu chako. Lakini leo cha ajabu, baada ya kuoa ukapata kazi, unakuja kuwasahau wazazi wako. Wazazi wako wanateseka na kuhangaika, wewe unatembea na magari, kesho unakula kile, kesho unapanda hiki, kesho unanunua kile. Wazazi wako nyumbani wanahangaika na kuteseka. Nenda kwenye kitabu Albirru Wassilatu Libni al-Jawzi, ukurasa wa 80, hayo maneno utayapata.